Ndio.
Jamani, sio msibani ndo hapa, karibuni.
Ndio nimefika. Tunaanza kazi, si ndio? Ehe, yala. Yala marehemu na baba Lusaka jamani. Baba.
Hapo ngoma inakuwa imezima. Hapo ngoma inakuwa imezimia. Mama Shea anabaruza misamba, mara Mama Shea analia msibani bwana, mara
Nashughulika. Maanake ili mdomo, ili nani, ili wanasemaje wenyewe?
nikasikia Mama Shea mganga.
Mkono uende kinywani. Saumu.
Nikasikia Mama Shea pia anafanya mambo yetu fulani yale ya power benki.
Inabidi shakalika mjini. Ndio maana yake. Naitwa mganga Kishua. Wa uganga nimepata jana usiku kwa mkia leo.
Jana tu.
Jana kwa mkia leo natibia dada lele kaka.
Hatari.
Jamani natibia, afu uzuri wangu natibia hadi grocery.
Watibia hadi grocery.
Hadi grocery.
Grocery ndo.
Grocery sehemu za wanauza vinywaji au klabu. Natibia. Kilinge changu mimi kinakaa kokote tu. Kilinge nacho natamba nacho kipo humu.
Hakichagui.
Kilinge changu kipo humu.
Hiyo wala sio masiala, ni ukweli kabisa.
Naitwa mganga akishua, kwa nini nidanganye? Kwa nini nidanganye? Nikalete dawati langu ndani. Linaitwa dawati la kishua, dawati la kishua, dawati la kishua. Kaza majini yangu yakija napiga misamba.
Hatari.
Aya.
Jini likipanda.
Linapiga misamba, linadai vijola. Basi kwa jana usiku kuoteshwa kwa mkia leo natibia. Naitwa mganga wa kihuni.
Mganga wa kihuni. Kwa hiyo yote ambaye ana matatizo yake ana mambo
Nigonge kwanza smart jini, nigonge smart jini, nipige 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 niwe twi.
vitu ndo vipange.
Nakamata mgonjwa. Jambo la kwanza nikimkamata mgonjwa na nyonya kichwani. Nafanya kama hivi, zingatia, sogea swau. Ii, unabwata. Namtoa kitu.
Kwa hiyo serious waje tu ambao wana matatizo yao.
Aha, lele lele. Shua. Na nikikitoa kile kitu nakitia humu. Huyu anaondoka mzima naye anapiga misamba mgonjwa, hautaki. Sasa je.
Kwa hata ambaye anatafuta mchumba, anataka aolewe, anatafuta ndoa.
Jamani, yoyote alikuwa mambo yake hayaendi na hayaendesha. Namba za simu ziko mtandaoni, namba zangu hizo hizo. Namba zangu hizo hizo.
Epuka matapeli.
Fika hapa kwangu, kilinge kipo, unatibiwa fresh tu.
Fresh.
Wallahi wa billahi sidanganyi. Mtu kama hataki simzalimishi. Mtu kama hataki simzalimishi.
Humlazimishi.
Naitwa mganga wa kishua au mganga wa kihuni. Hawataki.
Kilinge unacho na nyota
Natibia yani unaponiona naenda na kilinge changu. Natibia kokote, msibani, natibia mgonjwa. Kwenye shughuli ya harusi natibia mgonjwa. Wao pata na wana, sisi hapa tunatibiana. Si umenielewa?
Walimu wanataka smart gene.
Aya, boksi zima wanyonye, kazi ianze. Namponyesha mtu kwa siku hii.
Moja.
Mambo yake kama yaende ataenda kwa siku hii.
Moja.
Yaani una shida ya aina yoyote, nione mganga wa kileo, napatikana Mbagala za Kiemu, unapanda bodaboda buku unashuka kwa Muhaya. Shida yako imeondoka. Yaani kitendo cha mimi na wewe kuonana tu. Shida bye.
Bye.
Bei maelewano, bei maelewano, bei maelewano. Nikisema maelewano, maelewano.
Kilinge akina bei mama lete kwanza wewe.
Natibia kivovote, natibia ki South Africa, natibia ki Marekani, natibia ki Zanzibar, natibia ki Dar es Salaam. Yaani madudu, yani sio hata nikwambiaje.
Vyovyote. Vyovyote vile utakapokuja wewe.
Yaani utakavyokuja ndivyo nitavyokupokea. Kama unabisha anza.
Utaalamu wako wa kurithishwa wa ukoo.
Nimerisishwa na nani na kijiji. Utachoka hapo sasa.
Kijiji Rufiji nzima.
Yaani Dar es Salaam mzima wamenirisisha.
Mama Shea sasa rasmi anaitwa mtaalamu mganga wa kihuni.
Mganga wa kishua, mganga wa kiuni, natibia.
Hatari.
Jini wangu ndo huyo anaongea hapo mmoja.
Watasema sasa hii ni vita ya waganga wa kishua, maana kuna mganga wa kishua unamjuaga mwingine.
Watajua. Mimi mganga kishua.
Kuna mwingine anaitwaga mganga wa kishua.
Sasa mimi mganga kiuni. Kuna kishua na kiuni.
Ya kihuni.
Wewe mganga wa kiuni.
Natibia kokote lakini mimi natibia nyumbani kwake tu. Mimi nabeba kilinge changu mkononi.
Hata kama uko baa
Grocery, bar, natibia klabu. Yaani natibia hata ukiwa Maua, ukiwa Dizonga, ukiwa Pakapaka, ukiwa 2 Point, ukiwa sijui wapi bagani, sijui Dalaivu, Kiburugu, mimi nakutibia hapo hapo. Sitaki tuende nyumbani wala nini.
popote
Unaumwa eh? Haya nenda kwako.
mizigo.
Ila sasa kwa kuangalizia ramli vijola vitano vya mtandio. Vijola vitano vya mtandio.
Kuangalizia namna.
Eti.
Kwa hiyo kitasa ulikuwepo.
Kwa Feti ndio nilikuwepo.
Bila unafiki Mama Shea, tuambie ukweli. Nani siku ile aliweza? Yaani hapo bila kumpendelea mtu.
Asa mimi kule alafu sasa mimi kule kwa ujue kwa Mariam sijaenda. Sikuenda.
Lakini si umeona mambo ya mitandaoni yakaeka unasimuliwa.
Wanavyosimulia. Wanavosimulia wanasema Feti kaweza. Maana mimi baada ya kumaliza tu lile jambo nikaamua zangu kuondoka, wao walivyoelekea Mwananyamala. Mimi niliondoka. Niliona tena mimi kule hapa nifai kule. Hapa nifai kule.
Lakini anasema Feti kaweza.
Wanasema ndio, wanasema waloenda sasa. Mimi sijaenda.
Wewe hujaenda kwa Mariam Uswazi.
Zoezi langu limeishia pale pale mimi. Nikasema hapana, kwanza muda umeenda. Na pili nilifuatana na watu ambao nafuatanaga nao wanataka warudi. Waje wapumzike.
Lakini kwa Mariam Uswazi ukaja pia ukaokota siku nyingine
Kwa Mariam Uswazi ndio, Mariam Uswazi alinikuta naniu. Kuna sehemu alinikuta. Sio alinikuta, nimemkuta yeye mwenyewe, nilialikwa mimi nikamkuta yeye kwenye shughuli.
kwenye shughuli.
Akanibandika laki huo muda ambao nilipanda napiga misamba. Namshukuru.
Alikubandika laki ya misamba
Kanibandika laki moja. Kwanza aliniita Mashia, vipi poa? Unanikumbuka? Nikamwambia mimi sijakukumbuka. Kuna mwenzangu akaniambia huyu hapa Mariamu. Hivyo. Tukasalimiana pale vizuri. Nikarudi kwa kwenye kiti. Baadaye nilipopanda akanipa laki moja.
100,000. Hatari.
Basi jana ile ile siku ile ile akamealika jambo lake. Akasema nataka nifungue naniu Uswazi Food Kigamboni.
Swa sifuri.
Akawa anaitangaza mwenyewe pale. Na mimi akaniambia nitakuwa na jambo Mama Shea, nitakwambia. Kwa maana hapa ndo nimekaa jana, nilikuwa Kariakoo, akanipigia simu mkaka mmoja hivi ambaye ni rafiki yake na yeye Mariamu. Mama Shea uko wapi tuje kubaluza jambo la Mariamu? Hapa niko Kariakoo saluni, akanifuata, akaja na vijola. Mariamu ana jambo lake, anafungua zile biashara zake, anaongeza vituo, ndio hiyo Uswazi Food Kigamboni. Kwa hivyo hapa ndio vijola vyake, kwa utambaluzia. Yaani tu tuwatangazie Tanzania. Tukatangaza pale vijola shilingi 10,000, unapata na kadi, ndio kiingilio cha huko. Kwa jambo litafanyika somo lini? Jumamosi.
Jambo la nini?
Hilo jambo kamili ya Kigamboni.
Tarehe 20 mwezi wa 12.
Tarehe 20
Tarehe 20 mwezi wa 12 ndio liko kamili jambo la Mariamu la kufungua Uswazi Food yake.
Mariam Uswazi. Hatari.
Ila leo hii Alhamisi leo tunaenda kuvitangaza tena vijola.
Tangaza vijola.
Vijora.
Kuuza yani.
Kuuza.
Mariam Uswazi.
Kama mtu ana hela ananunua, maana vijola vishakuwepo vipo.
Mariam Uswazi alikupaga 100,000. Nataka nifahamu kwenye listi ya watu maarufu ambao umekutana nao, Gigy Money alikupa 150,000, yani ukiachana na mawigi yale, nani alikupa 150,000. Mariam Uswazi amekupa 100,000. Mtu mwingine maarufu ambaye umekutana naye na akakupa kiasi cha pesa ambacho pengine ni zaidi ya hiyo 100,000 nani? Jambo la Nandy kwanza ulilipa shilingi?
Sasa jamani natajaje saidia jamani?
Sasa si
Hiyo tufanye siri yangu. Hiyo tufanye siri yangu.
lakini ni zaidi ya 200,000.
Hela kanipa pale watu wameona.
Ni zaidi ya 200,000.
Zaidi ya 100,000.
Zaidi ya 200,000.
Zaidi ya 200,000.
Zaidi ya 200,000. Ni zaidi ya 300,000.
Zaidi ndio. Hiyo Wema wewe.
Hiyo Wema Sepetu.
Wema, huyo Wema sasa.
Wema Sepetu kumbe naye aliweza. 400,000 fulani.
Iye Nandy kanipa zaidi ya hiyo, na huyu nani Wema kanipa zaidi ya hiyo.
Wema.
Kila muda na wakati wake na mtu wake. Kuna ule muda ambao nimeingia ndo akanitunza Nandy. Alafu nikakaa baadaye ndo Luludiva akanichukua akanipeleka kwa Wema. Nashukuru, nawashukuru.
Wema Sepetu akakukotesha naye.
Nawashukuru Mungu ajalie, apunguzie maradhi, apunguzie maadui, awape kipato kikubwa.
Hao ni wale ambao walimpa chochote kitu Mama Shea na wale ambao wanampendi Mama Shea.
Wasionipenda mimi watakufa siku zao. Mungu tawalani kwa sababu mimi siwajui na sijafanya kitu. Kama ana chuki chuki zao wao.
Yeah.
Na kila sehemu nikwambie usione watu wote wanakupenda. Mwingine hivi. Kwani mbona pale pale aliponipa hela nimeenda chooni, mbona kuna watu walinifuata? Mama Shea, wamenifuata live siwajui.
Watu walikufuata chini.
Ndio wamevaa na wao vijola.
Wakaniuliza, Mama Shea umekuja sasa hivi, mboni umetunzwa? Nikaambia hivi, nendeni mkabusti nyota. Wamenifuata, siwajui hawanijui, wananiita Mama Shea. Sisi tumekuja muda mrefu pale, tunacheza cheza, hata tujatunzwa. Baada ya kuwa umekuja wewe tu ndo unatunzwa. Nikaambia hivi, bonyeza reli.
Hatari.
Ndo maana yake. Basi tugaie.
Mama Shea.
Tugaie. Nikaambia misamba nipige mimi, niumie mimi. Niwape nyinyi hela.
Hela
Nendeni nanyi kapigeni misamba nafasi ile pale. Na huyo Luludiva, na huyo Wema, na huyo Nandi wako pale, nendeni kapigeni misamba.
watawapa hela.
Na hawajaenda kupiga.
Hatari.
Ndio.
Umia umia wewe hela.
Ila wachukue wao na usu.
Moja kati ya story ambao wanazungumza sana watu kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Mama Shea bwana, sasa hivi una trendi, unapata hela, lakini watu kilio chao kikubwa ni kwamba sehemu unayoishi ni mazingira ambayo hayaridhishi. Pengine itokee mtu akusaidie sehemu ya kuishi. Najua utakuwa unakutana nalo hilo sana. Mpaka sasa hivi vipi? Wapo watu ambao wapo wamekuahidi labda au wamekuambia lolote kuhusu kukusaidia hiyo sehemu ya makazi hapo?
Watu waliokuwepo ni waongo, ni wanafiki na ni wazushi tu. Swaumu shahidi huyu. Hebu mwambie Swaumu kwanza kusimulia naye.
Saumu wewe?
Mwambie Swaumu kwako, kazi kwako.
Saumu.
Atasimulia maana anatukuta wote yupo.
Saumu kazi kwako.
Peleka kwa Swaumu.
Sogea kidogo.
Sogea hapa. Baruza Swaumu.
Mimi naweza ikakaza jiji.
Maana uzuri zaidi huyu ndo niko naye simu ninavyopokea na wewe umeona shahidi.
Kweli wanatuongopea. Kuna siku moja ilikuwa Jumatano. Tumelala nyumbani hapa tuelewi, simu ikaingia. Mashea uko wapi? Niko nyumbani. Jitahidi sogea Kariakoo, kuna mzigo wako umetoka Zanzibar, umefika hapo Kariakoo, ni simu Google Pixel, uende ukachukue, au kama ukiona Google haitaki utachukua iPhone. Sawa. Tumeenda Kariakoo siku mbili. Tumechomwa na jua, tumeshinda na njaa, hakuna simu wala mtoto wa simu. Tukarudi. Kuna mtu mwingine pia akapiga simu siku hiyo, Mashea naomba katafute nyumba, chumba, chumba, choo na sitting room. Nataka nikulipie kodi ya mwaka, nitakupa na hela mtaji. Wallahi tulizunguka na kwambia tulimaliza ndala zilitoboka kati kaka hadi kishimo. Kutafuta nyumba tulienda na kwambia madalali tunazunguka nao. Dalali ukizunguka na dalali lazima utampa chochote kitu. Mimi hapa sijapapenda, lazima atataka chochote kitu cha usumbufu. Kwa ndio hivyo tulizunguka, mwisho wa siku tukapatikana nyumba, tukampigia picha, tukamtumia. Nimeipenda. Na kuhamishia hela kutoka benki sijui kama dakika 5 nenda kwa wakala. Kweli tumeenda kwa wakala, tumekaa tena tunataka kuonekana matapeli. Bahati nzuri kwa wakala ambaye tuliona ni mtu ambaye tunaheshimiana na tunajuana na anajua changamoto ambazo Mama Shea anapitia. Yule wakala akamwambia, hivi kweli Swaumu una uhakika na huyu mtu? Nikamwambia Mama Shea achana naye, huyu mtu ni muongo. Yaani kama tapeli. Yaani sio lini wala lini. Kila siku inayoenda kwa Mungu mwisho jana.
Watu ni wengi ambao wanakuja kwenye staili ya kutaka kumsaidia Mama Shea.
Wengi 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 wanaomtafuta hasa, maana Mama Shea mwenyewe simu kuchezea ndio hivyo. Hawezi, mimi ndo namfungulia, namsomea meseji zake, wanaomtumia WhatsApp voice, wanaomtafuta kwa kumtumia SMS, wanaompigia ndio hivyo. Muda mwingine usumbufu mpaka saa 8 za usiku mtu kalala.
Chumbani.
Anapigiwa simu. Mnataka nikuelekeze hapo jinsi ya kupokea hela, mimi niko Kenya. Ananipigia simu, Swaumu, kuna mtu yupo Kenya, njoo anataka tupokee hela. Mimi natoka kwangu na kurupuka na kuja huku usiku wa manane. Unamtafuta, tutafanya hilo jambo asubuhi maana ushakuwa usiku sawa, tunalala. Asubuhi namba unaopiga kwa sasa inatumika, namba unaopiga haipatikani.
Haipatikani. Ndo anatia
Kwa hiyo sasa hivi mtu akijitokea kumsaidia Mama Shea, asipige simu Mama Shea eti nataka nikusaidie kitu fulani. Mama Shea nenda sehemu fulani nataka nikusaidie kitu fulani. Aje moja kwa moja, Mama Shea ni hapa. Hapa ni nyumbani kwako sehemu fulani, nakupigia simu Mama Shea na shida na wewe, nakuja kwako nielekeze, tutamuelekeza atafika. Kuna mtu siwezi kumtaja jina maana mwenyewe hakutaka kutokea kwenye media. Alimpigia simu Mama Shea, Mama Shea, nataka muje kula chakula cha mchana. Maana kutokana hii situation ya matapeli matapeli hawa kutuongopea ongopea waongo waongo. Tukamwambia hiyo idea ya kula chakula cha mchana sawa, utakula na sisi labda na watoto, itakuwa ni siku moja. Kwa nini usinunue kiroba cha unga ukatuletea hapa nyumbani madi Mama Shea apate kukwamuka katika hali fulani hivi? Kweli yule dada kwa moyo wake akaja akafika hapa, akanunua kiroba cha unga, akanunua jiko la gesi. Nashukuru watoto wanapata riziki wanakula. Kwa kama mtu akitaka kumsaidia Mama Shea aje.
Kwake panajulikana, maelezo yapo, apige simu aelekezwe aje. Lakini kuliko kumuongopea mtu mzima kama huyu au mtu mwenye majukumu yake. Kwa sababu kuna muda mwingine anaambia Mama Shea njoo ufanye tangazo sehemu fulani. Mimi nitachelewa, kuna mtu namsubiri. Umeona? Kumbe yule anayemsubiri ni mabonye. Hakuna lolote. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hapo anafanania na huyu alopiga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.